Ni rasmi sasa, mnyama Simba ama wekundu wa Msimbazi Simba kwenye siku yao ya Simba kwa maana ya Simba Day watakwenda kukutana na miamba kutoka pale Lubumbashi, DR Congo, si wengine ni watoto wa Mose Katumbi. Hawa ni TP Mazembe Englebert ambao ni wakongwe wa soka barani Afrika, lakini miongoni mwa klabu bora kabisa pia kutoka barani Afrika ambazo miamba hawa wa soka wanaenda kukutana nao katika mchezo wao wa kirafiki ama kujipima nguvu katika moja pia ya vitu ambavyo pia vinatazamiwa kuweza kufanya makubwa zaidi. Englebert Simba Day ambao ni Simba dhidi ya TP Mazembe. Hiyo ndo mchezo ama huo ndo mchezo unaotarajiwa kuchezwa. Hii imethibitishwa rasmi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwenye app yao ambayo imezinduliwa siku za hivi karibuni ya Simba App, ambako wameweza kuweka taarifa hiyo na kueleza umma wa wanasimba, wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kwamba wanakwenda kukipiga dhidi ya TP Mazembe, moja ya klabu ambazo pia kwa hakika ni klabu nzuri na bora ambayo inaweza ikawapa mchezo ushindani. Lakini nafasi hii nakupa wewe pia uweze kunijuza moja kwa moja kwenye maoni yako hapa, kwa maana ya kitu gani ambacho unafikiri kuelekea kwenye mchezo huo wa kirafiki ambao Simba wanakwenda kukipiga dhidi yao na TP Mazembe, moja ya klabu kongwe kabisa barani Afrika. Imeanzishwa miaka kadhaa mingi iliyopita 1939, na hivyo wanakwenda kujipima na miamba hawa wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba ambao pia ni washiriki wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kombe la ligi kuu Tanzania bara. Na mara baada ya mchezo huo watakuwa na wiki moja ya kuelekea kwenye siku ya ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara ambayo nayo pia itasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki kuweza kuona itakuwaje. Lakini hiyo ndio siku ambao mashabiki wa Simba wanakwenda kushuhudia na kuona ni nini ambacho mashabiki zao kwa maana ya Simba wachezaji watakuwa kuona mashabiki zao, lakini mashabiki pia watakwenda kuona wachezaji wao, kila ambacho wanacho kwenye miguu yao. Ni Simba dhidi ya TP Mazembe siku ya Simba Day. Hawa jamaa ni moja pia kati ya timu ambazo zinakutana kwenye ushindani ambao wako kwenye top 10 ya ile 40 bora, wakati Simba akishika nafasi ya 13 kwa 14 hapo 14, ambako ni tukutane kwa Mkapa tarehe 19 2021 mwezi huu wa 9. Hii ndio siku, hii ndio wa mahundo wakati ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi. Mazembe ambayo pia ilipata ubingwa moja kwa moja na ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza pia ukavidhihirisha na kudhihirisha moja kwa moja kile ambacho kinazungumzwa na wadau wengi. Mimi nisiseme sana, nikuachie wewe, una nafasi ya kuweza kuniandikia maoni yako na pasina shaka yoyote ile. Nafasi hiyo ya kuniandikia maoni ni kunijuza tu, unafikiri TP Mazembe ni mshindani sahihi kwenye siku ya Simba Day ama ni mpinzani sahihi kwa Simba Sports Club, moja ya klabu ambazo pia kwa kiasi kikubwa zimekuwa kwenye ranki nzuri sana katika bara la Afrika. Simba wamechagua kuweza kucheza na TP Mazembe kwenye siku yao kwa maana ya Simba Day. Siku hiyo itakuwaje? Ni sherehe kubwa kuliko ama shughuli yenyewe itakuwaje? Rasmi wanaianza tarehe 13 na kilele ni tarehe 19. Maana yake wana wiki moja ya sherehe kuisherehesha na mambo mengine kama hayo. Tiketi tayari imeshaanza kuanza kuuzwa, ya chini kabisa kwa maana ya mzunguko shilingi 5,000, platinum ni 200,000, ambako ziko ofa kibao huko zikiwa zimekwisha kutajwa, kwa unaweza ukanunua alafu ukaona ofa gani unaweza ukaipata. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai. Kazi yangu mimi ni habari na niko tayari kukujuza kisha kwamba una subscribe.